Tamko la viongozi na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo kisiwani Pemba kwa niaba ya wanachama wa ACT Wazalendo na Wapemba wote kwa jumla. Ndugu waandishi wa habari, huu ni mkutano wa viongozi wa chama cha ACT Wazalendo Pemba kuzungumza na waandishi wa habari leo hii siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 6 2024 katika ukumbi wetu wa ACT Wazalendo ulioko hapa Gombani Chake Chake, kwa lengo la kulaani vikali kauli za kibaguzi, matusi, kejeli dhidi ya Wapemba zinazotolewa na baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali zake. Ndugu wanahabari, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu Azza wa Jalla kwa kutujalia uzima wa afya. Tumtakie rehma na amani kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwashukuru na nyinyi waandishi wa habari ambao mmeacha shughuli nyingine muhimu mkaamua kuungana na sisi kwenye mkutano huu. Tunawaambia karibuni na asanteni sana. Ndugu waandishi wa habari, Chama cha ACT Wazalendo kimesikitishwa sana na kinalaani vikali kauli za kibaguzi, matusi, dharau, kejeli na maudhi zinazotolewa na waziri wa mawasiliano, naibu waziri wa mawasiliano Nadir Abdul Latif Yusuf, waziri katika ofisi ya makamu wa pili wa rais Hamza Hassan Juma na naibu waziri wa afya Hassan Khamis Hafidh na wengine kwenye baraza hilo la wawakilishi. Kutokana na kauli zao hizo, chama cha ACT Wazalendo Pemba na Wapemba kwa ujumla kimeamua kufanya mkutano huu kwa ajili ya kutoa tamko la kulaani, kukemea na kutoa msimamo wetu kuhusu madhila, hasad, chuki, uadui pamoja na ubaguzi uliokithiri tunaofanyiwa na serikali zote mbili, Chama cha Mapinduzi na Baraza la Wawakilishi na Spika wa Baraza la Wawakilishi. Ndugu wanahabari, ni dhahiri kwamba kwa muda mrefu sana Nadir na wenzake hawawezi kuzungumza popote bila kuwashambulia Wapemba kwa kuwatukana matusi mazito kwa kiasi wanachojisikia, kuwadhalilisha na kuwadhihaki, na sasa wanathubutu kuyafanya haya ndani ya Baraza la Wawakilishi. Baraza la Wawakilishi ni chombo cha wananchi, ni chombo kikubwa sana na ni muhimili muhimu mkubwa katika mihimili mitatu ya dola, yaani serikali, mahakama na Baraza la Wawakilishi. Leo Nadir na wenziwe wanathubutu kusimama tena wakiwa na dhamana za uwaziri ndani ya chombo hiki, na kwa kiburi kikubwa na jeuri wanawatukana Wapemba matusi ya nguoni, na huku wakilindwa na spika, licha ya kwamba chombo hiki kinaongozwa na kanuni ambazo zingeweza kuwadhibiti na kuwachukulia hatua. Ndugu wanahabari, hii inadhihirisha kwamba matusi wanayotukana na uchafu wanaofanya watu hawa na wengine ndani na nje ya Baraza la Wawakilishi una baraka 100% za spika na viongozi wao wa CCM na hata mamlaka za uteuzi, kwani kama hivyo sivyo basi wangekuwa tayari wamechukuliwa hatua, lakini ni dhahiri kwamba wao ndio wamewatuma. Sisi ACT Wazalendo tunasema kwamba hili ni hatari kwa usalama wa nchi yetu, na tatizo lolote litakalotokea kutokana na jambo hili, spika wa Baraza la Wawakilishi atawajibika. Na katika hili Nadir na wenzake wanathubutu kuwatukana hata viongozi wao wa CCM waliomo serikalini kwa upemba wao, wanawatukana hata makamu wa pili wa rais kwa sababu ni Wapemba, katibu mkuu kiongozi, mawaziri na viongozi wengine ambao ni Wapemba na wamo ndani ya serikali. La kushangaza, wanaotukanwa wanacheka, wanapiga makofi na kufurahia. Hakika huu ni uhayawani na msiba mkubwa kwa mustakbal na utangamano wa watu wa Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, ikumbukwe kwamba wakati Maalim Seif Sharif Hamad na ACT Wazalendo walipoamua kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa na kusahau yote, hatukuwa wajinga, bali tulifanya hayo kwa kujali maslahi ya nchi yetu na wananchi wote wa Zanzibar. Pia kiongozi wetu huyo ambaye kwa sasa ni marehemu, muda wote katika uhai wake na hasa alipokaribia kuondoka duniani, alihubiri na kuwaomba Wazanzibari kuwa wamoja. Muda wote alisema umoja na mfano bora kabisa kwetu na vizazi vyetu na Tanzania kwa ujumla. Leo inasikitisha sana viongozi kama Nadir na wenzake ambao wanabeba dhamana kubwa ya uwaziri kwamba wanawaza kuhubiri ubaguzi na kuwagawa mafungu wa Zanzibari kwa maslahi yao binafsi tu. Viongozi hawa wanapaswa kuondolewa kwenye dhamana hizi na kupigwa vita na kila Mzanzibari mwenye uchungu na Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, Nadir, Hamza na Hassan wanatakiwa waheshimu na wajue kwamba kisiwa cha Pemba kina mchango mkubwa kwenye maendeleo ya Zanzibar. Na ni dhahiri kwamba licha ya wingi wa wakaazi kwenye kisiwa cha Unguja, ila kwenye takwimu za ukusanyaji wa kodi Pemba ipo juu sana ukilinganisha na Unguja. Na hili lipo kwa ushahidi katika ripoti na taarifa mbalimbali za kiserikali. Kwa mantiki hii, Nadir na wenzake wametukosea sana Wapemba na maneno yao hayavumiliki. Labda tuwape mifano kidogo. Watambue kwamba Nadir na wenzake watambue kwamba dhahabu ni dhahabu tu. Hata ukiizika katika tope, dhahabu haiwezi kubadilika. Wapemba wamejijengea umaarufu mkubwa sana na heshima kubwa sana katika medani mbalimbali duniani, zikiwemo za biashara, kisiasa, kitaalamu, nidhamu na mambo mengine. Ndugu waandishi wa habari, nadhani ni vyema Nadir na wenzake na Watanzania wengine wasiofahamu na wenye akili chaga kama wao wakaelewa kwamba Wapemba wamefanya mengi sana. Tuwape mifano michache. Mtu mmoja, mtu wa kwanza kuingia katika Baraza la Umoja wa Mataifa na kuhutubia katika baraza hilo ni Mheshimiwa Maalim Mohamed Shamte Hamadi El Shirazi, Mpemba kutoka Chambani, waziri mkuu wa kwanza wa Zanzibar huru. Wakumbuke pia Mzanzibari na Mtanzania wa mwanzo kuwa rais katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, mwakilishi wa kudumu wa Umoja wa Mataifa UN, na aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, ingawa alipigiwa kura ya veto na Marekani, lakini ni Salim Mohamed Salim, pia kawa katibu mkuu wa Umoja wa Nchi za Afrika. Ni Mpemba kutoka mkoani. Mtanzania na Mzanzibari mwingine kuwa mwenyekiti wa mwanzo katika taasisi ya Umoja wa Mataifa UNPO ni Maalim Seif Sharif Hamad, Mpemba wa Mtambwe. Na Mtanzania wa mwanzo katika taasisi ya kitaalamu yenye heshima kubwa duniani yenye wasomi ya WIPO ni Mheshimiwa Othman Masoud akiwakilisha Afrika nzima. Ndugu waandishi, hiyo ni mifano michache tu ya kuwafanya hawa kina Nadir na wenzake wafahamu Wapemba ni watu wa aina gani na wana mchango gani katika nchi hii na katika dunia hii. Sisi hatushangai, lakini watu wenye akili ndogo kama hawa, simple minded, Siku zote hawajadili matokeo, bali hujadili watu. Kwa mnasaba huo, tuna wasiwasi wao na wenzao kwamba bado wanahitaji kurudi shule wakasome, na tunawaomba warudi shule wakasome. Ndugu waandishi wa habari, wanachoendelea kukifanya Nadir, Hamza na Hassan na wenzao ni kitendo cha jinai. Ubaguzi huu ukiungwa mkono na spika na hata mamlaka za uteuzi, linaloonyesha kuchukuliwa hatua kwa watu hawa wakiwa ni mawaziri. Hii inaonyesha wazi kitendo wanachokifanya kimewafurahisha mabosi wao na wako pamoja nao. Hakika huu ni msiba mkubwa kwa viongozi hawa ambao licha ya mapito yote mabaya na ya mauaji, vipigo, unyanyasaji kwa Wazanzibari wasio na hatia ambayo Zanzibar imeshapitia na inaendelea kuyapitia, lakini kwa viongozi hawa kwao yanawafurahisha. Na hili linadhihirisha kwamba viongozi wa CCM hawapo kwa maslahi na maendeleo ya Wazanzibari, bali wapo kwa maslahi yao wao binafsi na familia zao. Na kwa mnasaba huo ni dhahiri kwamba Nadir na wenziwe ujenzi wa miundombinu katika nchi, iwe bandari, viwanja vya ndege, barabara, umeme, maji na huduma nyingine za kiuchumi, hazitegemei hata kidogo idadi ya watu au wakazi wa eneo. Miundombinu ndiyo inayovutia uwekezaji na mitaji. Ndiyo maana serikali hupeleka miundombinu baadhi ya wakati katika maeneo ambayo yasiyo na wakazi au yenye wakazi wachache. Hivyo kwa mtu mwenye dhamana ya naibu waziri kujenga dhana ya miundombinu kujengwa kwa kutegemea idadi ya watu ni kosa la weledi wa kiasi cha kutisha na kunaashiria tatizo la watu wasio na uwezo kupewa dhamana wasizoziweza. Pili, ni aibu kubwa kwa kiongozi mwenye dhamana kubwa kusahau kwamba mchango wa maeneo ya nchi kiuchumi, kusahau kwamba mchango wa Pemba katika uchumi wa nchi hii. Pemba kwa mfano imekuwa kwa miaka mingi muhimili wa uchumi wa Zanzibar. Mfano rahisi ni ule ambao kumbukumbu zake zipo kati ya mwaka 1966 na 1970 Zanzibar iliuza nje ya nchi karafuu kiasi cha tani 61,000 zenye na ikapata jumla ya shilingi milioni 547. Asilimia 92 ya karafuu hizo zilitoka Pemba. Aidha, Pemba ilizalisha mafuta ya karafuu tani 3,000 na kupata shilingi milioni 16. Fedha hizo ndio zilizomfanya Mzee Karume kutangaza kwa kifua kipana na kwa kiburi kikubwa kwamba Zanzibar haitakopa. Kwa wakati huo fedha hizo zilikuwa nyingi sana. Kwa mfano, fleti 1136 za Michenzani zilijengwa kwa fedha za serikali shilingi milioni 50,816. Na zile za Kilimani fleti 403 zilijengwa kwa shilingi milioni 15. Zote sio mkopo. Kwa hiyo chukua asilimia 50 tu ya fedha hizo au mapato hayo kwa miaka 40 ambayo Zanzibar ilikuwa inaitegemea Pemba zingetumika kuijenga Pemba, leo wangethubutu kuisema Pemba kwamba au Pemba ingekuwa hivi ilivyo. Fedha yote hiyo ilitumika kujenga Unguja na Pemba ikaachwa kama ilivyo leo pori. Leo hii miradi yote ya miundombinu inajengwa kwa mkopo. Sasa huo ubaguzi una msingi gani? Majengo yote unayoona yanajengwa sasa hivi, shule, maji, hospitali, masoko, vitega uchumi, ni asante COVID. Si pesa ya serikali. Miaka hiyo 40 serikali ilikuwa inatumia pesa yake wenyewe, na pesa hiyo ikitoka Pemba. Hivyo ni vyema viongozi hawa wanatakiwa wasisahau kuwa kihistoria zaidi ya miaka 40 ya uhuru, Zanzibar ilibebwa kiuchumi na kisiwa cha Pemba kwa zao la karafuu, na huo utalii ambao leo tunajivunia kwamba ndio msingi wa maendeleo ya Zanzibar umekuja miaka isiyofikia 20 tu iliyopita. Kwa hivyo miaka takriban 40 Zanzibar iliendeshwa na zao moja tu la karafuu ambalo lilitoka kisiwani Pemba kwa asilimia 95. Na hadi leo mchanga wa karafuu na mazao mengine ya chakula yanayotoka Pemba ndiyo yanayotumika Zanzibar kwa kiasi kikubwa. Ndugu waandishi wa habari, Wapemba tumekuwa wahanga na waathirika wakubwa sana katika nchi hii. Hivi karibuni tunaelekea kwenye uchaguzi wa 2025. Ni kawaida kwa kila uchaguzi sisi Wapemba tunauliwa zaidi kwa mabunduki na tena kwa makusudi. Leo tumekuwa tunanyimwa haki zetu za msingi. Tunanyimwa kwa makusudi kabisa haki zetu za kupatiwa vyeti vya kuzaliwa, haki zetu za kupatiwa vitambulisho vya Uzanzibari, haki zetu za kupatiwa vitambulisho vya kupigia kura, ajira na aina nyingi za ubaguzi na udhalilishaji wa namna hiyo. Wapemba tunabaguliwa katika nyanja zote muhimu kama hizi na nyinginezo. Hivi sisi Wapemba kosa letu nini? Ndugu wanahabari, ubaguzi kama huu ndio uliopelekea vita vya kimbari nchini Rwanda na Burundi. Hivyo tunamtaka Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi kukemea jambo hili hatari hadharani na kuwachukulia hatua viongozi wa aina hii. Lakini pia tunamtaka rais awe makini kwenye uteuzi wake ili aepukane kuteua viongozi punguani. Katika mazingira ya siku hizi ambapo imethibitishwa kitaalamu kuongezeka kwa maradhi ya afya za akili, ikibidi ni bora kwanza viongozi hawa wakapimwe afya zao za akili, kwa sababu kuna mifano kadhaa ambapo kauli na matendo yao yanatia shaka kwamba afya zao za akili haziko sawa. Tuambie Nadir na wenziwe wenye akili kama hizo wawe makini, hapa ni duniani tu. Nadir na wenziwe bora akawe mfagiaji peponi kulikoni kwenda kuwa kiongozi motoni. Ndugu waandishi wa habari, kwa ujumla Nadir, Hamza na Hassan na wenzao wanatakiwa waombe radhi Wapemba, tena waombe radhi ndani ya Baraza la Wawakilishi na si vinginevyo. Kinyume chake ni kuipeleka nchi kuingia katika machafuko na majibizano yasiyokuwa na afya kwa maendeleo ya nchi yetu.